Good morning, children. Nawakaribisha nyinyi wote to another wonderful service. Hata kama tuko pamoja, Mungu ametusaidia tuka interact virtually. Sasa nataka tuanze hii service yetu leo na maombi. Tufunge macho. Everlasting Father, we come before you this wonderful morning. We thank you and glorify your holy name for another wonderful Sunday. Jehovah, tukianza hii service tunaomba ukuwe na sisi up to the end. Na hata tukishinda siku ya leo tunaomba ukuwe na sisi the whole day. In Jesus' mighty name we do pray and believe. Amen. Okay, so welcome again to this wonderful service. Saa tutasimama tuimbe nyimbo mbili alafu tuendelee.
Ebenezer, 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 what a wonder you are. I love you so much, Ebenezer, Ebenezer, what a wonder you are. Jehovah Ebenezer, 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 what a wonder you are. I love you so much, Ebenezer, Ebenezer, what a wonder you are. Jehovah Jireh, Jehovah Jireh, Jehovah Jireh, what a wonder you are. I love you so much, Jehovah Jireh, Jireh, what a wonder you are. Milele Mungu wa baraka ni nani? Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni nani? Sema wa milele wa milele Mungu wa baraka. Anafanya nini maisha yangu? Kia maisha. Anafanya nini masomo yangu? Yawe, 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 Yawe. Anapamba, pamba, pamba, pamba. Kile. Ah, sabi ya moyo. Ah, sabi ya moyo.
Asanteni sana kwa hizo nyimbo. Sasa tunaweza kaa chini. Sasa tutasikiza presentation zetu. Sasa presentation zitaanza.
My name is Dennis Ndong, and I have a memory verse. It comes from Philippians chapter 4, verse 4. It says, "Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice." Thank you.
My name is Abigail Nyaura. I have a memory verse. John chapter 1, verse 1. It says, "In the beginning there was a word, and the word was God, and the word was with God, and the word was God." Thank you.
My name is Annabelle Wambui, and I have a memory verse. It's come from the book of Isaiah chapter 4, verse 40, verse 8. It says, "The grass withers, the flowers fade, but the word of God will stand forever."
My name is Abigail Wambui and I have a memory verse. It comes from Jeremiah chapter 29 verse 11. It says, "For I know the plans that I have for you, declares the Lord, plans that will prosper you but not harm you, plans that will give you hope and future."
Thank you so much. Thank you so much. Saa kutoka hapo tutasimama si wote tuseme the Children's Creed.
I believe in God the Father, who loves me and hates sin, and his Son, Jesus Christ, who died for my sins. I believe if I repent, he will forgive me and give me his Holy Spirit. I will pray to him diligently. Amen.
Saa tunaweza kaa chini. Sasa nataka tukaribishe our teacher of today. Tukaribishe Teacher Susan akitupeleka through the word of today. Teacher Susan.
Thank you. Good morning, children. Habari mkiwa nyumbani. Naitwa Teacher Susan, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Wacha tuombe ndio tuanze masomo yetu ya leo.
Baba, katika jina la Yesu tumekuja mbele zako asubuhi njema. Tunasema ni asanti for the way you have been with us, dear Lord. Thank you for everything, dear King of Glory, O God. Thank you because you are with us, dear King of Glory. And as we are going to hear the word of God, dear King of Glory, be with us, dear King of Glory. Direct us, Jesus Christ, and teach us, O Lord, because you are worthy and you are holy, Jesus. In Jesus' name that we do pray and believe. Aya. Leo tunasoma kuhusu creation. Nasoma creation na ina come from Genesis chapter 1 verse 1, verse 1 to 26. And we tutakuwa tukisoma creation, na leo nitaanza na kuwa introduce to the creation story. How God created everything in this world or in the earth. Kila kitu yenye aliumba from day one. Tunajua Mungu aliumba from day 1, day 2, day 3, hivyo mpaka day 6. Na siku ya saba we know all of us tunajua alirest. So in the Bible, verse ya kwanza inasema, in the beginning God created the heaven and the earth. And that is the earth, the heaven and earth. Hiyo ni kila kitu yenye iko kwa hii world yote. Hakuna kitu ingine, everything that is in it. Na hapo ndio Mungu akaanza, na Biblia inasema in the beginning. So hiyo ni kusema mwanzo Mungu akaumba mbingu na nchi. So mahali tunakaa, kila kitu kenye tunaona, hiyo miti unaona, hizo vitu unaona hapo kwenu karibu wewe, animals, hiyo kapusi and whatever, hiyo kila kitu yenye iko kwa dunia iliumbwa kuanzia day one. Na ndio before aumbe anything, the earth was formless. Haikukuwa na shape. Mkaweza angalia hii kitu, sinakaa tu anything. Yani haikai anything, iko tu formless. Juu earth by then it was formless. Ni tu maji, ilikuwa tu maji. Alafu the spirit of God, alafu kulikuwa maji na giza. It has no shape. Haikukuwa na shape yoyote. Na ndio Mungu akakuja akasema in the first day, akasema si kulikuwa na dark. So akasema wacha ni create light from darkness. Na ndio the light akaita day na darkness akaita night. Na hiyo ndio the first day. The first day Mungu alicreate light and darkness, ama day and night. Haya, in the second day, si tumesema the earth was formless, it has no shape. Sasa tumekuwa na light na tumekuwa na darkness. From that, si kulikuwa na hii maji ilikuwa. So Mungu alikuja aka create a space between the waters. So aka separate water from water. Akasema hiyo the huge space akaita sky. Na ndio the second day God created sky. Na ndio akasema it was good, and that was the second day. Now the third day, si kumekuwa na ame separate water from waters, kumekuwa na sky. Sasa tuko na light, tuko na darkness na tuko na sky. Ndio the third day Mungu akasema hii maji yote yenye amebakisha huku earth akaiseparate, akasema maji yote iende side moja. Hii maji hii kuku kingine kwenye kutabaki bila maji kukue land. Sasa ndio akasema hiyo siku ya tatu ndio aka create land ama dry ground. Na hiyo dry ground akasema wacha imee mimea, plants, tree, kila kitu yenye unaona imemea hapo karibu na kwenu. Hizo maua ziko hapo, hizo matunda ziko hapo, avocados, all those things they were created on that day. Sasa tushakuwa na dry ground na tuko na ocean. Sasa the fourth day ali create heavenly bodies. Heavenly bodies ndio like sasa ali create hiyo sky. Akasema hiyo sky ndio mchana kukue na light, akaongezea sun. So kwa sky akaweka sun. Na usiku ndio sasa si tunaonaga usiku kuna moon, kuna stars. Sasa hizo ndio heavenly bodies, moon, stars na sun. Hizo ndio heavenly bodies akaziweka kwa sky. Ndio saa ile kuna moon na star inakuwa ni usiku. Saa ile kuna sun ni mchana. Haya. Na akasema it was so good na that ikakuwa The fourth day. The fifth day. Si kulikuwa na maji iliwekwa kando yote. Na siradi tukasema ilimea mimea. Nayo hiyo siku akasema all living creatures. Kila kitu yenye inaishi, yenye iko na moyo, kama hiyo ng'ombe iko hapo kwenu, hiyo kapusi, zile vitu zinakuaga kwa maji, zinaitwa fish, tilapia, all those things. Ziliumbwa hiyo siku. Ndio maji ikakuwa na living creatures, na tena akatengeneza, aka create hadi birds, all those things. Aya, on the sixth day akaumba mtu. Hiyo siku ndio sasa wewe uliumbwa. Hivyo vile unakaa, uliumbwa on that day. Na Mungu akasema wacha tu create mtu anakaa kama sisi. Mtu Mungu mwenye sasa alikuwa anaongea na angels. Alikuwa anaongea na angels wake. Akawaambia wacha tu create mtu mwenye anatufanana. Na hiyo siku ndio wewe hivyo vile uko uliumbwa. Hiyo mnyama unaonaga hapo karibu nawe ikaumbwa pia. Na ndio tukaambiwa sisi tukue tunawalinda au, na ndio maana sisi ndio tulikuwa wa mwisho kuumbwa. Ndio tukue tuna sisi ndio wakubwa au watu wa hizo vitu zote zenye ziliumbwa tukue tunaishi, na ndio maana aka create only one man. Lakini birds aliweka mingi huko kwa air, akaweka plants mingi kwa ground, akaweka kila kitu hizo zingine mingi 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 na zikaambiwa zizaane. Lakini aliweka tu one man. Huyo man sasa ndiye sasa hapo tulitoka hapo. Hapo sitaendelea sana. Ndio tukaendelea hapo. Na sasa tumeona for those 6 days Mungu vile alifanya. Na ndio tukasema siku ya saba na yeye Mungu akapumzika. Ikaisha hivyo, yeye aka create na world ikakuwa iko filled with everything. Juu hiyo ina include everything. Na sasa memory verse yetu ya leo inatoka kwa Genesis verse 1, chapter 1 verse 1. Hebu tuiseme sisi wote. Genesis chapter 1 verse 1. It says, in the beginning God created the heavens and the earth. Ati Genesis chapter 1 verse 1. In the beginning God created the heaven and the earth. Kumaanisha alicreate heaven na earth. So kila kitu iko heaven, kila kitu iko earth, God created. Si ni sawa sawa? Na sasa tukakuwa sasa kuko na vitu, hata kama hakukuwa na vitu tukakuwa sasa tuko, na sasa ndio maana tunaishi huku hii dunia. Sawa sawa? Na hiyo ndio masomo yetu ya leo, na mwende mjifunze. Useme siku ya kwanza day and night. Day and night. Siku ya pili Mungu akatengeneza land. Siku ya tatu sky. Sorry. Siku ya pili akatengeneza sky. Siku ya tatu akatengeneza dry grounds ama land. Siku ya nne heavenly bodies. Siku ya tano living creatures. Na siku ya sita akatengeneza animals na human beings. Ni ukweli? Na siku ya saba akapumzika. Na hiyo order tukiwa tunaijua. Juu mkiendelea kwa hivyo unajua vile the order of creation ni vizuri kujua, mtu akuwe anaiweka kwa akili. So hata hii kitu ukuwe unairudia mara mingi ndio inakaa kwa akili. Juu hata kwa masomo ya shule yenye tunasoma bado iko, na ukisoma utapita mahali CRE, hata utaniuliza siku moja utaniambia kulikuwa na swali hiyo ya creation. Utaulizwa heavenly bodies ziliumbwa siku gani? Ama Mungu alipumzika siku gani? Ama Mungu aliumba siku ngapi vitu? Si unaona? So hizo maswali ziko. So hata kwa day to day life inatusaidia na bado kwa masomo yetu, si ni vizuri? Haya. Sasa ni hivyo tumemaliza. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen.
Thank you so much, Sister Susan. Na hope kila mtu amelearn kitu. Tumejua dunia haikuumbwa na siku moja. Haya, sasa tunasema thank you for watching. Sasa tutakaribisha mchungaji atumalizia na maombi.
Amen. Bwana asifiwe. Watoto walio katika darasa letu siku ya leo, Bwana asifiwe. Tuseme kwa nguvu, Bwana asifiwe. Tusalimie walio nyumbani, walio nyumbani, Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Bwana siku ya leo kwa kuwa Bwana amezidi kutulinda na kutufisha ndani ya uwepo wake. Walio kule nyumbani tunawapenda, tunawaombea. Bwana azidi kutuzingira na neema na ushindi wake, tukiwajulisha ya kwamba watu wazidi kujikinga na adhari ambayo tunapitia wakati huu, na tunashukuru Bwana kwa ajili ya watoto wetu wote, na pia tukumbuke ya kwamba karibu shule zifunguliwe, na tunayo matumaini ya kwamba fikapo Mei 11 twarejea shuleni. Kwa hivyo tuzidi kuombea hili jambo watoto. Mnasikia watoto mkiwa nyumbani na walio katika kanisa siku ya leo, tuzidi kuombea jambo hili ili mambo yetu yote yaendelee salama. Sasa tutafunga macho kwa pamoja ili tuombe. Tuombe. Baba Mungu wetu, tunakupenda, tunakuinua na twasema ni asanti kwa maana umetulinda na umetuhifadhi. Kama watoto wa kanisa hili letu la KCC, twakwambia ni asanti, maana kila wakati neno lako limetufikia kupitia kwa walimu wetu. Umezidi kuinua mioyo yetu katika kukupenda na kufanya mapenzi yako. Kama watoto twanyenyekea mikononi mwako, tunakuomba kwa fadhili zako utusamehe makosa yetu. Tunakuomba uzidi kutubariki. Tunakuomba neema yako izidi kuwa juu yetu. Twanyenyekea mikononi mwako tukikuomba ya kwamba hata hili janga ambalo limetokea katika dunia yote Bwana, ukatuonea huruma. We ni Mungu mwenye huruma. We ni Mungu unayetujali. We ni Mungu unayejua yale yanayo tutia kiwewe ndani ya maisha yetu. Kwa kuomba Bwana utuonee huruma, tukiombea nchi zingine zinapitia adhari kubwa kama nchi ya India. Tunaomba Bwana pia na wao ukawakumbuke na ukawarehemu katika upendo wako Bwana, ukawaonyesha upendo wako na fadhili zako. Naombea watoto wote wa kanisa hili letu la KCC pamoja na wazazi wetu, utubariki sote Bwana, tukiomba hata ya kwamba mambo ya kufungua shule yako mkononi mwako Bwana, tutarajia yote yataenenda vyema kulingana na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Watoto wetu na wapeana mikononi yake Bwana. Bwana awalinde, Bwana awafishe ubavuni mwake, Bwana awainulie uso wake. Hili ndilo ombi letu katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Surely goodness and mercies. Amen, amen. Walio darasani tuambiwe, walio nyumbani kwa heri. Bwana wabariki. Tuonane siku ya Jumapili Bwana akitujalia. Amen.